Leo nina hasira mno juu ya hii issue ya Lissu ya Kisutu leo. Kwanza hakuna comments ambazo waga nafutaga haraka na kublock watu kama watu wanaoniandikaga comments za njoo wewe ukae mbele, njoo tuandamane wote, au sijui we familia yako iko huko unataka sisi tuandamane. Yani hizo ndo, yani hakuna watu nawablokigi haraka kama wanaandika hizo comment. Na ukiona mtu kaandika hiyo comment ni tag fast, watoke kwenye peji yangu waende huko. Why? Because mtu ambaye anaandika comment kama hiyo tayari inaonyesha ni yuko so stupid. Unaniambia mimi hivyo? Mimi nateseka kitu gani na CCM mpaka nitoke Marekani nije nikae mbele kwenye maandamano? Nateseka kitu gani mimi? Mimi niko Marekani, naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5. Eh? Naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5 ambao hata wazawa wenyewe wa hapa Marekani hawana. Eh? Naendesha gari ya dola 200,000. Eh? Na business yangu inaniingizia kipato every month. Eh? Hapo sinaachana na shemeji yenu whatever. Na kipato changu mwenyewe kinaniingizia that much money. Eh? Watoto wangu hawasomi private school, wanasoma government school. Lakini hiyo education na government school ni same, exactly the same na ya private school, kwa kutumia kodi tu za wananchi. Naishi nchi ambayo sasa hivi hata niwe sina shilingi moja kwenye akaunti, hata niwe sina bima ya afya, naishi nchi ambayo sasa hivi nikiumwa ndani kwangu, nikizidiwa, napiga tu namba ya simu inaitwa 911, linakuja ambulance linanifuata mpaka mlangoni, wanakuja wananibeba, napelekwa hospitali, natibiwa bila kuulizwa shilingi 5. Watakuja kunidai baadaye, kama watakuja kunichukulia nyumba, kama watakuja kunichukulia gari, kama yani watanidai baadaye, lakini sheria inawataka waokoe maisha yangu kwanza, wanitibu kwanza, afu ndo watajua watanidai vipi. Ndo issue ninayoishi, ndo nchi ninayoishi. Naishi nchi ambayo niko hapa sasa hivi 10 years or more than 10 years sijawahi kuona umeme umekatika. Eh? Naishi nchi ambayo sasa hivi naweza nikasimama nikajirekodi nikapost kwenye social media nasema Trump shenzi, Trump kumamako. Yani nchi ambayo naweza kumtukana Trump, naweza kumtukana rais navyotaka na hakuna wakuni hata, yani polisi haana hata huo muda wa kunitafuta, wa kunifanya chochote. Yani na nchi ambayo, yani nipo kwenye nchi ambayo na uhuru huo, na nchi, yani nipo kwenye nchi ambayo sasa hivi naweza kwenda Ikulu nikasimama nje pale Ikulu na bango langu la kumtukana Trump na hakuna mtu akunifanya kitu. Ndio naishi nchi hiyo. Alafu unaniambia mbona wewe usije Tanzania ukae mbele? Are you stupid? Mimi nateseka nini kwenye maisha yangu mpaka nije nikae mbele? Mimi nakosa nini kwenye maisha yangu? Yaani hao CCM wananikosesha nini mimi mpaka nije niandamane? Are you stupid? Arusha school ile ilikuwa kila mwaka mwalimu ambaye atapangiwa darasa lake Mangekimambi, kichwa kinamuuma. Anasema huu mwaka yani kichwa kinamuuma. Nilishindikana ile shule, lakini mwisho wa siku ikawa nini? Nilipofika standard 7 nikafanywa head girl, nikafanywa dorm leader. How? Na wakati ndo mtoto mtukutu. Ni kwa sababu shule nzima ili realize. Yani ni kwa sababu headmaster ali realize huyu mtoto no one can control her. Kwa hiyo ni bora tumpe yeye uongozi ili a control watu, it might force her to control herself. And it worked. Kwa sababu saa 2 ikifika naazimia watu taa, kalaleni wote, kalaleni wote, kaeni kimya. Sasa mimi nitaendelea kupiga kelele, I have to keep quiet. Saa ya prep time naambieni watu wote nendeni prep time mkasome. Mimi nitaacha kwenda prep time, na kati mimi ndo naambia shule nzima nendeni prep time. I have to do it. So it worked. And my point is, I've been a rebel.
My entire life. Na nawaambieni sasa hivi, mimi ningekuwa Tanzania sasa hivi, let me say this, ningekuwa Tanzania leo hii nisingekuwa hai, nisingekuwepo, nisingeishi mpaka 45. Mimi ningekuwa Tanzania, kungekuwa kuna mambo haya matatu yamenitokea. Either nimeshafungwa kifungo cha maisha Tanzania, ama CCM wameshanitumia watu, nimeshabakwa, nimeshafii, mnajua mwisho wake nini, nimeshatupwa kwenye mtaro, nimekufa, nimeshauawa, nimekufa. Au nimekomboa hiyo nchi. Mambo haya matatu. Lakini there's no way ningekuwa Tanzania ningekuwa nimekaa na waangalia CCM. There's no way. Yaani mimi naambia mimi ningekuwa Tanzania, hiyo nafasi ya Heche hiyo ndio ingekuwa yangu. Yaani kwanza, yani I'm so sure nisingeishi mpaka 45 ningekuwa Tanzania. Ningekuwa nishakufa au niko jela. Yaani there's no way. Ndio maana siwaelewi nyinyi kuma vibuyu ambao mmekaa hapo mnawachekechekea CCM, mmekaa tu mna type type usenge, mna type type usenge, mko kwenye mitandao kutype type tu kulialia. Mtatype mpaka lini? Mtatype type mpaka lini? Watu watachoka kuwapambania, watu watachoka kuwapambania. Leo ndio ilikuwa chance yenu pale. Ngoja niwaambieni kitu. Hivi leo pale mnge show up wa Tanzania 10,000, wa Tanzania 20,000, mnge show up leo, polisi wangewaweza wale? Wangewaweza? Tatizo wame show up watu 100, sijui watu 50, sijui watu 100. Ndio maana wamepigwa, wameumizwa. Ni kwa sababu nchi zote ambazo maandamano yamefanikiwa, ambazo wananchi wamefanikiwa, hawakwenda wananchi 100, hawakwenda wananchi 200, walienda maelfu kwa malaki, ndio polisi wakawashindwa watu. So nyie mnavyosema polisi wanapiga, polisi sio na nini, ni kwa sababu mko wachache, ni kwa sababu wachache ndio mnaenda, ndio maana polisi wanaweza. Lakini mngeenda wengi, polisi hawawezi kitu. Na ngojeni niwaambie kitu, polisi hawaipendi CCM kama jinsi nyinyi hamuipendi CCM. That I'm telling you 100%, kwa sababu katika kundi la Tanzania maskini polisi wapo. Polisi wana njaa mpaka hapa, wameichoka CCM zaidi yenu nyinyi. Tatizo wafanye nini? Na kati nyie mnajitokeza 100. Kwa hiyo wao wafanye nini? Waache watumia ndio mfanye fujo, watumia eh? Waacheni watumia ndio muweze kuna nini kuleta mabadiliko. Haiwezekani. Polisi watakosa cha kujitetea ofisini, watasemaje kwamba jeshi zima la polisi tumeshindwa na wananchi 100? It doesn't make any sense. Na mkiangalieni nchi zote ambazo maandamano yamefanyika, wananchi wakiwa wengi tu, polisi wanasimama pembeni. Ndio naambieni, polisi wanawasubiri ni tu nyinyi. One day you have to decide. Na huu ndio mwaka wa kudecide, huu ndio mwaka wa kudecide. Hii kesi ya Lissu, hii kesi ya Lissu, this is your chance to show up. Tarehe inayofuata ya Kisutu, show the fuck up. Stop being stupid kwenye mitandao. Tarehe inayofuata ya kesi ya Lissu, show the fuck up. Nendeni, sio mnasubiri tu posti ziwekwe. Jamani, oh, sisi tuko na Lissu, mko naye. Sisi tuko na Lissu kwenye mitandao, mko na Lissu kwenye mitandao. Tanzania itashinda. Tutapata freedom from CCM. We will be free of CCM. Tutaipata nchi yetu back from CCM. Okay? Na let me be clear. Hatuko hapa kwa sababu tunataka tu kuitoa CCM madarakani. Hatuko hapa because of Chadema. Who is Chadema? Hatuko hapa because of Lissu. Who is Lissu? Ni baba yetu? No, anatulisha. No. Chadema wanatulisha. No, hatuko hapa kupigania chama chochote. Tunachokipigania sisi wa Tanzania, tunachokipigania, tunapigania uwezo wa kuweza kuitoa CCM madarakani, kuirudisha CCM madarakani, kuitoa tena kuirudisha. Tunachopigania ni uwezo wa kuiweka Chadema madarakani, kuiondoa ikituboa.
Kuirudisha tena kuiweka. Tunachopigania ni uwezo wa kuweka ACT Wazalendo madarakani na kuiondoa na kuirudisha. Tunachopambania hapa ni uwezo wa kuweza kuweka mbunge wa CCM alafu akapata miaka 5 hajafanya kazi, tunamuondoa. Tunachopambania hapa ni yani uwezo wa kumweka mbunge wa Chadema bungeni, asifanye kazi, asituletee maendeleo, tukamwondoa. Tunachopigania hapa ni uwezo wa pale ambapo kiongozi tunalalamika matozo mengi, kiongozi anatuambia kama hamtaki matozo hamieni Burundi. Tunataka uwezo wa kumuondoa huyo kiongozi, ndio tunachokipigania hapa. Tunataka uwezo wa kwamba CAG atakapotuambia mmeibiwa matrilioni yamepotea, matrilioni yenu yamepotea, hajulikani yalipo. Tunataka uwezo wa kuiondoa chama kilichopo madarakani, hayo matrilioni yalipopotea, tunataka uwezo wa kukitoa. Sasa hivi hatuna uwezo huo. Matrilioni yamepotea, yameenda wapi? Kina Abduli wameyapeleka Dubai kwa wanawake zao, yamefanyia nini, yamefanyia nini? Hatuwezi kuwatoa madarakani, hatuna uwezo huo. Hakuna ajira, umeme sijui umefanyaje, hakuna umeme eh? TRA wana harasu watu, yani shida shida, tabu tabu, umaskini umaskini. Hatuna uwezo wa kuwaondoa ili wajifunze, hatuna uwezo wa kuwafanya chochote. So tunachopambania hapa sisi tunataka wananchi ndio wawe wenye nchi. Sasa hivi Tanzania imeshikwa na kundi la watu 100 tu ambapo wako protected na polisi ya Tanzania. Kundi ndio limeshika nchi, yaani kundi dogo tu, chama kimoja ndio kimeshika nchi nzima. Yaani watu 100 wametukalia kichwani. Watu